Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
SAMATTA afyekwa mshahara England. Ni habari kubwa zaidi ambayo nimeipokea kutoka kwenye gazeti la michezo la Nipashe. Ningesema ni time ya mimi kukupeleka moja kwa moja kutazama habari zingine ambazo zimejitokeza. Sasa live, naomba nikusogeze live magazetini tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo. Unaambiwa Simba nani Mwanyeto hutajaamua, yani hatujaamua. Lakini pia Arsenal pulls out the Pierre Emerick Aubameyang contract talks ni Echo Manara Diamond oa tukare bata peponi mwanangu. Anachokifanya Jonas Mkude mapumziko ya corona, we ogopa tu. Nyambui afichua alivyobanwa sakata la dawa za kulevya. Lakini pia Habari Leo anakuambia SAMATTA kukatwa mshahara, na gazeti la Mtanzania wanasema Rais TBF aikumbusha serikali ya ujenzi wa arena, kazi ipo. Ed Woodward afunguka ishu ya usajili Man United, naambiwa dili la Kanda na Simba liko hivi. E bwana, Yanga hii inasitua. Habari zote ndani ya live magazetini michezo. Mwana HAS_BILLION of course, naomba nikusogezee gazeti la Mwanaspoti ambapo naambiwa dili la Kanda na Simba liko namna hii hapa. Mafundi waliozima ghafla. E bwana Yanga hii inashtua. Anashtua nani? Kwa nini inashtua? Bajeti ya mastrika haijawahi kutokea GSM wala kiapo. Wabelgiji kuwabeba beki pacha pale KMC, lakini Klopp nakwambia amgomea simu baba wa Kylian Mbappe. Na diri mpya Di Maria Draxler Man United, Pogba kuhamia PSG. Mwana Sport wametuambia hivyo. Upande wa nyuma nakwambia kazi ipo. Ametupa pia habari ambayo unaiona, Ed Woodward afunguka ishu ya usajili wa Man United. Habari kubwa zaidi ambayo imeweza kupewa kipaumbele gazeti la Mwana Sports, na hapa ni kwenye ukurasa wa mbele. We kama ndo kwanza umepata airtime ya kuweza kuitazama hii, hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wao wameweza kutudokeza juu ya habari hii. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba Rais TBF aikumbusha serikali ujenzi wa arena. Of course Kagera endelea kuwatisha nyota VPL. Habari ambayo tunaipata kwenye ukurasa wa mbele wa live magazetini kwenye habari za michezo kutoka gazeti la Majira. Vile vile pia ninalo gazeti la michezo la Habari Leo ambapo naambiwa SAMATTA kukatwa mshahara, lakini pia ni moja ya habari ambazo nimeshakusomea kuhusiana na hii issue. Akahata afanya mazoezi na barakoa. Prejim Yanga acheni kusajili kimazoea, fanyeni mambo mazito. Manara mpongeza Diamond, Aslay atamani kuzaa watoto 20 au ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo. Lakini pia ninalo gazeti la Mwananchi ambapo naambiwa Riaga atatu cha dhahabu ligi kuu bara, lakini Nyambui afichua alivyobanwa sakata la dawa za kulevya. TFF yapangilia na yapigilia msumari wachezaji wa kigeni. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, habari za michezo live magazetini kupitia hapa live magazetini ya HBTV. E bwana, ambiwa anachokifanya Jonas Mkude mapumziko ya corona, basi utaogopa.
SMG amkumbusha wajibu Eymael. Kuna mzee baba kibwagizo ambacho kinaonekana pia kwenye gazeti hili. Of course ukilipata unaweza ukalisoma kwa undani zaidi na ukajipatia habari kubwa zaidi ambazo zimejiri magazetini. Lakini pia Sauti ya Watu Tanzania, Manara asema Diamond oa tukare bata peponi mwanangu. Ni habari ambayo inaonekana hapa na mwenyewe amjibu kwa namna ifuatayo. Lusajo asema sina ofa yoyote hadi sasa. Lusajo asema sina ofa yoyote hadi sasa. Ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la michezo la Tanzania. Vile vile pia ninalo gazeti la The Echo, wameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini wanasema Arsenal pulls out the Pierre Emerick Aubameyang contract talks. Nadhani wanazungumzia swala la mkataba wa huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Pierre Emerick ambaye inatakiwa aanze kujadiliwa kuhusiana na swala la mkataba ambao inabidi akaucheze ukamwendeleze kuweza kucheza kwenye timu yake. Lakini pia unaambiwa Simba nani Mwamnyeto hatujaamua, Azamu waita wanaomtaka Yakob. Iwapo kama mnahitaji bwana, Azam tayari imeshamweka sokoni. Madison anasema sitoenda Man United. Ni habari pia ambayo inaonekana kwenye upande wa nyuma wa gazeti la Jiji. Lakini pia Ground kupewa mkataba mpya ndani. Habari yote ipo kwenye ukurasa wa 23. Mtu wangu, ukipata airtime ya kusoma hii basi unakuwa umewini kuipokea habari yote ambayo tayari imeshasogezwa. Gazeti la michezo pia la Nipashe unaambiwa Samatta afyekwa mshahara England, akatwa asilimia 25 kwa miezi minne mfululizo. Aston Villa atoa sababu kuwa ni hiki hapa ndani kimeelezwa. Wafungaji watano wakati wote bara, wakati wote bara, ameandika hivyo, wafungaji watano wakati wote bara. Costa amtemea nyongo Conte, Costa amtemea nyongo Conte, wamekubali, amesema hivyo, na picha inaonekana, picha MBWANA_SAMATTA. Nadhani ni kufuatia tatizo ambalo linaendelea sasa hivi, especially tatizo la ugonjwa wa corona, na tunafahamu ya kwamba MBWANA_SAMATTA amesajiliwa kwa pesa ndefu sana pale Aston Villa. So inapotokea kwamba hawachezi, hawafanyi mazoezi kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kutokana na swala la corona, basi mambo mengi yanakuwa yana seize na hayawezi kuendelea kama ambavyo ilikuwa zamani. Hivyo ndivyo ambavyo nimekusogezea magazeti kutokea gazeti la Nipashe, habari kubwa zaidi ikiwa ni ya Samatta, lakini gazeti la michezo la Jiji ikiwa ni habari kutokana na Simba, lakini pia namna ambavyo Azam wameamua kumweka sokoni Yakob, mchezaji wao ambaye amekuwa akiichezea timu yao kwa muda sasa. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Kiingereza la The Echo ambalo tayari nishakusogezea habari kubwa zaidi ya Pierre ambaye sasa hivi wanazungumzia swala la mkataba wake ambao anao Arsenal. Vile vile lakini nilikuwa na habari zingine ukiachana na gazeti ile la The Echo, gazeti kutokea Tanzania na Tanzania Daima michezo, ambapo habari kubwa zaidi ilikuwa ni kile ambacho amekisema Manara juu ya Diamond kuweza kwenda peponi wakienda kula bata huko. Do. Habari kubwa sana ambayo nimeipata na kusogezea kwenye udaku zaidi uweze kuisikia. Na tulikuwa tuna habari pia la gazeti la Tanzania Daima ambapo liambiwa anachokifanya Jonas Mkude mapumziko ya corona, ogopa sana kuhusiana na mazoezi ambavyo yako yanaendelea kwa upande wake. Lakini pia CMG wamkumbusha wajibu Eymael, na gazeti la Mwananchi lilikuwa na habari kubwa zaidi kama tatu. Habari ya kwanza ilikuwa ni TFF yapangilia na pigilia msumari wachezaji wa kigeni, lakini pia Nyabuya fichua anavyobana sakata la dawa ya kulevya, na Yanga taka kiatu cha dhahabu ligi kuu bara. Michezo ni kuhusiana na Samatta kuweza kukatwa mshahara. Habari Leo na gazeti lingine ambalo lishakusogezea kule, Rais TBF wakumbusha serikali ujenzi wa arena, habari nyingine kubwa zaidi pia. Lakini pia kazi ipo kuhusiana na Ed Woodward afunguka issue ya sajili Man United, na gazeti la Mwanaspoti wakatupa dili la Kanda na Simba liko hivi. E bwana, Yanga ni inastua, bajeti ya mastrika haijawahi kutokea GSM wala kiapo juu ya hilo. Lakini pia Belgiji kuwabeba begi pacha pale KMC ni moja kati ya habari ambazo nimezipata kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na